Mada ya pili itatolewa na wewe mwenyekiti ambaye pia ni mgeni wetu rasmi, ambayo itasema mambo 7 yanayoikwamisha Zanzibar kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Niwapongeze sana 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 waandaaji wa mada hizi. Zimekuja katika wakati sahihi, katika muda sahihi, na tutazungumza mada hizi na audience sahihi, kwa sababu vijana sisi tunataka kuyajua na kuyasikia. Sasa bila ya kupoteza muda, wakati najiandaa kumkaribisha makamu mwenyekiti wetu wa chama upande wa Zanzibar, kakangu Ismail Jussa Ladhu, yeye mada yake kama nilivyosema, historia na kuundwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Matarajio yetu, atakuja atatueleza mimi niseme hii ndoa tulofungishwa, maana niseme tumefungishwa, ili kujaje kujaje, nini kilikuwa nyuma ya pazia. Leo mtayajua mlokuwa hamuambiwi, au mlokuwa hamjawahi kuyasikia, au mmeyasikia kwa wembamba wake. Natumai makamu mwenyekiti kakaangu Ismail Jussa Ladhu atakuja atatueleza nini kilitokea, kilianzia wapi, ulikujaje kujaje, na mpaka ikawa Zanzibar ikaingizwa kwenye muungano wa Tanganyika pamoja na Tanganyika na ikapatikana hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana washiriki wa kongamano hili. Hii ni mada muhimu ili tutakapokuwa tunauzungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ni muhimu sana tukajua umetoka wapi, umeanzaanzaje. Ukiwasikia wenzetu watakwambia oh, maana yake kulikuwa na wavuvi wanatoka Bagamoyo wanafunga dago hapa, kwa hiyo watu wakaingiliana ndio ukapatikana muungano. Maana yake oh, kulikuwa sijui ulinzi, Zanzibar ingepinduliwa. Ni kweli kwamba huu muungano wenyewe sio kwamba ndio umepindua Zanzibar? Sasa haya tutayapata kutoka kwa mtoa mada kaka yetu, mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wetu wa taifa upande wa Zanzibar, kakaangu Ismail Jussa Ladhu. Sasa mimi nisiwamalizie uhondo, kwa heshima na taadhima nikuombe sana makamu mwenyekiti na mtoa mada, karibu. Vijana wako tayari kukusikiliza, wako kwa umakini, na ninaamini kila mmoja akitoka hapa, na mimi ninaamini ngome ya vijana mmewaelekeza vijana walau kila mmoja awe na kikaratasi, manake hii kwa lugha nyingine dozi mtakayoipata hapa ni sawa sawa, inaitwa master class. Dozi utakayoipata hapa ni sawa sawa na mtu aliyekaa darasani miaka miwili kusomea master. Wewe utapata faida ya dakika 45 atakazopewa kaka yetu Ismail Jussa Ladhu. Utakuwa mbobezi wa kujua muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, karibu sana ndugu Ismail. DJ, niletee mtoa mada. DJ, mbona umelala?
Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshika.
ACT Wazalendo, sijaridhika bado. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, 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 ZanzibarMpya, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Vijana moto moto moto, vijana moto moto moto, vijana moto moto moto. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambaye ndiye mgeni rasmi wa kongamano hili, ndugu mwenyekiti wa kongamano, ndugu yangu Omar Said Shaban, mwanasheria mkuu wa chama, makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, katibu wa Ngome ya Vijana Taifa, naibu katibu wa Ngome ya Vijana Taifa. Kwa namna ya pekee naomba nitambue uwepo wa mama yetu mpenzi, mimi atakuwa dadangu Bi Zainab, kwa sababu naamini tukiona mwenyekiti katulia ni kwa sababu nyumbani anatulizwa na mama Zainab. Kwa hivyo tuna haki ya kumtambua uwepo wake. Viongozi wengine wote na washiriki wa kongamano hili. Ndugu zangu, naomba pamoja na kwamba ni kongamano, lakini ada huwa haiachwi. Sisi hatukujiumba, tumeumbwa. Kwa hivyo naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye siku ya leo katuamsha tukiwa hai na wazima, tukaweza kukutana tukiwa na furaha namna ambavyo mnaonekana katika ukumbi huu. Sala na salamu zende kwa mbora viumbe mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tunakutana katika jambo muhimu sana, na mimi nataka niwapongeze sana Ngome ya Vijana kwa kuja na wazo hili la kufanya kongamano, sio la kupiga kelele, la kutoa elimu kuhusu hili ambalo limetuleta hapa. Majukwaa haya ni tofauti na yale majukwaa ya mikutano ya hadhara, na leo tumekusudiwa kama tulivyoambiwa hapa tuelimishane. Kwa hivyo nawapongeza, lakini pia niwe muungwana niwashukuru kwa kunipa nafasi mimi kuwa mwasilishaji wa mada katika kongamano hili adhimu. Ni heshima kubwa sana kuzungumza na kizazi kinachokwenda kuchukua mamlaka kamili ya Zanzibar mwakani tukijaliwa. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sasa bila kupoteza muda, maana tulipokuwa katika chumba cha mapumziko kabla ya kuingia hapa, nilikuwa namwambia mwenyekiti, shida ya mada ya muungano kwa Wazanzibari, hata ukipewa kutwa nzima haikutoshi, kwa sababu ya mambo ambayo yameugubika. Hata nilipokuwa nikiandaa mada, kila wakati narabika kutaka kuongeza jambo, tunasema muda utakuwa hautoshi. Kwa hivyo naomba nende moja kwa moja. Mada iliyopangiwa mimi leo Sitoingia katika vile vimbwanga, vimbwanga namwachia mwenyekiti. Mimi nimetakiwa nizungumzie historia na kuundwa kwa muungano wenyewe. Na hili kwenu nyinyi vijana ni muhimu sana kulijua, kwa sababu kuna kipindi tulitoa elimu ya kutosha kupitia mikutano ya hadhara. Wale wa umri ambao ni mkubwa kidogo wanakumbuka tangu tumeanza harakati hizi, lakini hususan wakati wa mjadala wa mabadiliko ya katiba kuanzia mwaka 2011 mpaka 2015, mikutano ya hadhara ilijikita sana katika eneo hili. Lakini huwa nawaambia wenzangu kwamba kuanzia 2015, chukua hapo mwisho kabisa, mpaka leo tayari ni miaka 9. Aliyekuwa na miaka 10 wakati ule sasa hivi ana miaka 19, ni mpiga kura. Ana maamuzi katika nchi yake. Seuze alikuwa ana miaka 10 mwaka 2010, maana yake huyu sasa hivi ana miaka 24. Kwa hivyo unaona kuna gap kiasi gani ya vijana hasa. Wengine mmo humu, wengine mnao mitaani, waliokuwa muhimu kufahamu haya tunayozungumza. Kwa sababu bahati mbaya, na hili silione aibu, wanalisema sote, dola hii imeundwa kwa misingi ya uongo, na uongo umetamalak, umeendelezwa kwa muda mrefu. Propaganda zimekuwa ndio msingi wa nchi hii, mpaka ukweli hauna nafasi tena. Kwa hivyo tunasema ni muhimu kutumia nafasi hii kuelezana ukweli. Na ndugu zangu, nimependa, naona kidogo teknolojia imetucheza, sababu nilikuwa napendelea kwamba muione hapa, lakini kabla hata kuzungumzia ninayokusudia kuyasema katika samahani, kumbe inaonekana, nashukuru. Mimi natazama sipo, makengeza amenicheza. Nasema nimeomba kuanza na tanbihi hii. Huu usemi wengi tunautumia tumia baadhi, umezoeleka dunia nzima. Wanasema kwa Kiingereza, history is written by the victors. Historia siku zote huandikwa na walioshinda. Maana yake nini? Nimetumia kwa wiki, siku hizi kuna Wikipedia, pia kuna Wiktionary. Wameitafsiri vizuri sana. Wanasema history is often told according to the interpretation and biases of prevailing historical actors, often those who won in geopolitical disputes or otherwise became dominant forces in society. Yaani historia mara nyingi huwa inasemwa na kuelezwa kulingana na tafsiri na upendeleo fulani wa watu ambao wapo katika kipindi kile cha historia, na mara nyingi ni wale ambao wameshinda katika mabishano au mapambano katika siasa za kimataifa zinazoitwa geopolitics, au wale ambao wameibuka kuwa ndio tabaka linalodhibiti nchi, limekuja juu katika jamii. Sasa haya ndio masaibu yaliyosibu muungano wetu na yaliyosibu historia yetu kwa jumla. Tumeishi kwa muda mrefu kwa uongo. Wenzetu wameunda, wamefanya kitaasisi hasa ule uongo wao, Wameanzisha kitu wanaita madarasa ya itikadi. Mkipata nafasi ukaona mitaala inayotumiwa, utaona dozi ya chuki na uongo ambayo inajengwa. Na bahati mbaya hata wasomi wetu wameingia katika athari hiyo. Shahudhuria semina, anakuja mtu anaitwa profesa, tena nafasi kubwa katika chuo kikuu, anakuja kutupa propaganda za uongo, wakati wewe kama msomi utakiwa utupe hali halisi. Mara moja tulikuwa na mkutano ulifanyika Golden Tulip pale uwanja wa ndege, akaja akatoa dozi yake. Nataka kutoa mfano mdogo tu tuendelee na mada yetu ili tuelewe kile kiwango cha upotoshaji kinachotumika. Akasema vyama vya siasa Zanzibar vilianzishwa kwa misingi ya kikabila, yale yale ya propaganda. Akakitaja chama cha Zanzibar Nationalist Party kwamba kiliasisiwa na Waarabu. Mimi nilipata fursa, kila mtu alipewa dakika 3 tu, nikampa nukuu kutoka kwenye kitabu cha Mzee Ali Hassan Mwinyi, sio wa upande huu akasema hawa wapotoshaji wao, kitabu cha maisha yake kinachoitwa Maisha ya Mzee Ruksa, ambapo Mzee Mwinyi kaorodhesha waasisi wa Zanzibar Nationalist Party na mwenyewe akasema katika waasisi 14 mmoja tu alikuwa Mwarabu, 13 walikuwa Waafrika, na akawataja kwa majina. Sasa msomi kaja hadharani anatupiga propaganda, hata hao wakubwa wanataka kuwafurahisha wanatuambia vingine katika maandishi yao. Kwa hiyo tunasema umuhimu wa mada hii ni kuifahamu historia, na mtaona hapo sitotia langu, nitakwenda katika nyaraka kuthibitisha yale ambayo nitayasema. Sasa katika nitakayoyapitia hapo nimeainisha maeneo 6, inshallah muda uniruhusu, na huku hukuniruhusu, na hakika mwenyekiti ataniachia dakika chache nimalizie. Kwanza nitaka tuangalie sababu na chanzo cha muungano. Pili, nitaka tupitie eneo hili kwa wengi wetu hata pengine hatujawahi kulisikia na kulijua linahusiana vipi na muungano huu, Muingereza na mustakbali wa Zanzibar. Na kusudia nini mtalifahamu mkifika katika hiyo nukta. Eneo la tatu, jinsi muungano ulivyoundwa. Eneo la nne, kuvunjwa kwa mkataba wa muungano. Eneo la sita, la tano, ambalo hili aliniomba mwenyekiti, maana alikuwa haliingii moja kwa moja katika mada ya historia, lakini akaniambia naomba na hili uliguse kabisa ili liunganishe vizuri na mtiririko wake. Ni kero zisizokwisha za muungano na zilivyoshindwa kutatuliwa. Na eneo la mwisho la sita, kwa maoni yangu, lipi linapaswa kuwa suluhisho ya haya ambayo nayazungumza. Sasa naomba niende katika eneo la kwanza, sababu na chanzo cha muungano. Ningeweza kusema, nataka kuyasema moja kwa moja, lakini nimeamua kwanza twende hao walioasisi muungano walivodai wao kwamba nini chanzo cha muungano. Na Na pahala nilipoamua kupaanzia ni kwenye huo unaoitwa mkataba wa muungano, Articles of Union, au kwa jina kamili unaitwa au zinaitwa Articles of Union between the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar. Mkataba huu, kama zilivyokuwa nyaraka nyingi za kisheria, unaanza na utangulizi. Sio utangulizi kama ule wa kitabu. Hii wanasheria wanaita preamble. Na preamble katika nyaraka za kisheria huwa inaelezea dhamira, nini kilichotoa msukumo, malengo, kabla ya kuingia katika zile hoja za kisheria. Sasa Articles of Union inasema nini? Kwenye utangulizi, paragraph ya mwanzo kabisa inasema, whereas the government of the Republic of Tanganyika and of the People's Republic of Zanzibar, being mindful of the long association of the peoples of these lands and of their ties of kinship and amity, and being desirous of furthering that association and strengthening of these ties and of furthering the unity of African peoples, have met and considered the union of the Republic of Tanganyika with the People's Republic of Zanzibar. Maneno hasa nataka kuyakamata hayo ambayo nimeyapigia mstari. Wanasema kwa vile au kwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na ile ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar inatambua mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na mahusiano yao ya kidugu, na kwa sababu kuna lengo la kuimarisha zaidi mahusiano hayo na kuyapeleka mbele, na kwa ajili ya umoja wa Afrika, serikali hizo mbili zimekutana ili kufikiria muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hasa maneno niliyopigia mstari ndio hayo hoja mbili, kwamba ni mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na kutaka kusukuma mbele umoja wa Afrika. Suala linakuja, je, kweli hayo ndio yaliokuwa msukumo? Kweli hizi zilikuwa ndio dhamira? Sasa kufahamu hilo, nimeelezea hilo swala la kwanza, kwamba hayo yalikuwa ndio dhamira au muungano ulikuwa na lengo la kuidhibiti Zanzibar na hivyo kuwa mfumo mpya wa nchi moja ya Afrika kuitawala nchi nyingine ya Afrika. Kwa lugha nyingine aliyoitumia Profesa Ali Mazrui, vijana mnaofuatilia wasomi mnamjua, ameshafariki lakini ameacha jina kubwa katika dunia hii. Aliuliza kwamba sababu ni Pan-Africanism, umoja wa Afrika, au African self-colonization, Mwafrika kumtawala Mwafrika mwenzake. Hapa naomba tujiulize maswali. Kama lengo lilikuwa ni au sababu ni mahusiano ya watu, tujiulize mahusiano haya yapo baina ya watu wa Tanganyika na Zanzibar tu katika Afrika hii? Wakati muungano unaundwa, kulikuwa na mazungumzo makubwa ya kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki ambalo lingehusisha nchi nne kwa maelezo ya waasisi: Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar. Sasa jiulize we, watu wa mpakani wa Kenya na Tanganyika na wa mpakani wa Tanganyika na Uganda, hawa hawana mahusiano makubwa zaidi kuliko ambayo wanayo watu wa Tanganyika na wa Zanzibar? Sababu kuna ushahidi mpaka karibuni Kuna familia nusu ziko Tanzania ambao ndio ungesema Tanganyika wakati wale, na nusu ya familia iko upande wa pili wa mpaka. Makabila yale yale. Kama hoja ilikuwa ni mahusiano ya watu wa muda mrefu, mbona haujatokea muungano huko? Mpo vijana? La pili, na kwenda kwa sababu ya muda sitaki kuchukua maelezo marefu. Kama lengo lilikuwa ni umoja wa Afrika, mbona tangu 64 mpaka leo 2024, miaka 60, tumeganda pale pale nchi mbili tu, umoja huu wa Afrika wengine hawautaki? Na hapa naomba ni wanukuu watu wawili. Mmoja kaandika uzuri wake, na si mtu ambaye pia atanasibishwa na upande mwingine wa siasa, marehemu Sheikh Aboud Jumbe. Kwenye kitabu chake kaelezea hizo jitihada za kuunda shirikisho la Afrika Mashariki, lakini kinyume na kwamba ulikuwa msukumo wa Umoja wa Afrika, yeye anasema muungano huu ndio uloviza uwezekano wa kutokea shirikisho la Afrika Mashariki. Anasema Mzee Jumbe, sisemi mimi, kwenye kitabu chake. ADM naomba vile vitabu. Anasema navyo viwili, original cha Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili aliyoifanya Ali Saleh yule pale. Naomba mumpigie tena makofi mwandishi Aboud Jumbe na Ali Saleh, kwa sababu tafsiri aliyoifanya Ali Saleh katika kitabu hichi si ya mchezo kutafsiri Kiingereza kizito cha kisheria kilichokomo. Tunakushukuru sana Ali kwa kutufanyia kazi ya kihistoria. Sasa ndani ya kitabu hichi cha Sheikh Aboud Jumbe, na sidhani kama kuna mtu atatilia shaka uafro-Shirazi wa Sheikh Aboud Jumbe. Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba Kenya ilikuwa ijiunge, na kwepa kunukuu kila neno kwa sababu muda hautoshi. Nasema ile maudhui tu. Atakaye alikuwa haamini anipe challenge nimuoneshe ukurasa neno kwa neno. Hasa hao upande wa pili wanaopenda kupotosha mambo. Sisi hatupigi bla bla, tuna ushahidi kamili, tutawaonesha. Sheikh Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, anasema Jomo Kenyatta alikataa Kenya kujiunga na muungano wa shirikisho la Afrika Mashariki baada ya kuona Zanzibar inavyotendewa na Nyerere ndani ya muungano huu. Huyo mmoja. Mfano wa pili haukuandikiwa kitabu, na bahati wote Mwenyezi Mungu kashahitaji, lakini mimi niliona ni la ukweli kwa sababu lilisemwa na watu wawili tofauti ambao huko nyuma hata mawazo ya kisiasa yalikuwa hayakubaliani. Mmoja alikuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Maalim Seif anatuambia kuna wakati Zambia ilitaka kuja kujiunga na muungano huu, lakini wakaamua Kenneth Kaunda kwanza kuleta watu kuja kustadi, kufanyia utafiti. Walipokuja kuona wakanawa mikono akasema huko hakutufai. Sasa Maalim Seif angesema si ndo katika hao hao tunavyoitwa sisi. Lakini baada ya marehemu Mzee Hassan Nassor Moyo, naye Mwenyezi Mungu amlaze pema, kujitokeza wazi wazi, tukamuuliza sisi katika kamati ya maridhiano, akasema naam. Na mara moja tulipofanya ziara, mimi nikiwa sehemu ya ujumbe kwenda Zambia na Sheikh Jumbe, wakati ule tunazungumzia kuunganisha vyama vya TANU na ASP mwaka 77, akatuambia mmeunganisha serikali, hamjaona mnataka kuunganisha na vyama, sasa msifanye kosa hili. Kenneth Kaunda, hao wanaoambiwa mababa wa Pan-Africanism. Kwa hiyo ninachosema, Sababu zilizotajwa zote mbili hazina mashiko ya mahusiano ya watu wala ya Umoja wa Afrika, maana isingebakia mpaka leo kwamba tumebakia nchi mbili tu. Lakini kuonesha nchi nyingine tuseme hazitaki, kuonesha unafiki wa watu hawa, tulipokuwa bunge la katiba na nyaraka zipo katika Hansard zao, katika kamati yetu namba 6 tulipendekeza kama lengo ni Umoja wa Afrika, ndani ya katiba mpya kuwe na ibara ambayo inaruhusu nchi nyingine ya Kiafrika iliyotimiza sifa na vigezo iombe, na ikikubaliwa na nchi ambazo tayari wanachama iwe sehemu ya muungano huu. CCM wakakataa hoja hiyo. Mpo? Sasa kama Umoja wa Afrika, umoja huu umekusudiwa umalizike hapa tu, nafikiri hoja hiyo inaporomoka yenyewe, au sio? Sasa pia kuna hoja ambayo moja, kwa sababu ya muda na nitaipitia tu, kwamba mbali ya niliposema kulikuwa kuna lengo la kuidhibiti Zanzibar, nitakuja hapo, na nini ulikuwa msukumo wa mataifa ya kigeni hasa Uingereza na Marekani. Sasa naomba nende moja kwa moja kwenye suala la Mwingereza na mustakbali wa Zanzibar. Niliwaambia pale mwanzo, mtanielewa kwa nini nimeingiza hii katika swala la mada hii. Wengi wetu hatujui, sababu bahati mbaya pia mambo haya hayapatikani kirahisi, na wengine pia tumeacha siku hizi tabia ya kutafiti na kujisomea. Lakini ukweli ni kwamba kabla ya 64, kabla hata nchi hizi hazijawa huru, Mwingereza tayari alikuwa keshaiamulia hatima Zanzibar kuanzia mwaka 1952 angalau hapo kwa rekodi. Sasa nimeuliza swala, nyaraka rasmi za serikali ya Uingereza kutoka wanaita Public Records Office, jumba la nyaraka za taifa, zinasemaje? Hili ndio leo nimetaka nitumie fursa hii hasa kuwafunulia vijana mpate faida hii ambayo wengi hatuijui. Na kama nilivyosema, sitii langu na kwenda kwenye nyaraka moja kwa moja. Ya kwanza ni barua iliyoandikwa mwezi Disemba mwaka 1952 ambayo iliandikwa na British resident, balozi mkazi wa Uingereza Zanzibar, Mr. John Rankin, kumpelekea waziri wa makoloni wa Uingereza akiitwa The Right Honorable Captain Oliver Lyttelton. Katika barua hiyo mwaka 52, hata vyama vya siasa Zanzibar havijaundwa. Ukiambiwa hoja kwamba sijui ilikuwa Hizbu Afro, 52 hakuna Hizbu, hakuna Afro hapo. Lakini tayari kuna vuguvugu la Wazanzibari wajitambua kutaka uhuru wao. British resident anasema, it should be agreed that Zanzibar future lies in development as an independent unit within the larger East African region, but that some form of closer union or federation within the region should not be ruled out if it should be found to be to Zanzibar advantage. Haya maneno ya mwisho ulaghai wa Kiingereza tu, wanaojua Waingereza na siasa zao wanafahamu. Kwa tafsiri haraka haraka ni kwamba katumia neno should, ni lazima ikubalike, it should be agreed kwamba mustakbali wa Zanzibar uko katika kupelekwa kuwa independent unit, hajasema independent state, kijisehemu huru ndani ya eneo kubwa zaidi la Afrika Mashariki, lakini zaidi kutafutwe muungano wa karibu zaidi au shirikisho Katika eneo hili la Afrika Mashariki lisiweze kutupwa nje uwezekano huo, ikiwa itaonekana hiyo ni kwa maslahi au kwa faida ya Zanzibar. Haya maneno faida ya Zanzibar nasema ni ulaghai tu, walolikusudia ni hili la mwanzo. Hiyo ya mwaka 52, sitoe maelezo sababu ya muda. Twende ya pili. Aprili 1959 kuna kitu katika Wizara ya Makoloni ya Kiingereza kikiitwa Colonial Policy Committee, kamati ya sera ya makoloni. Sera, mnaipata hilo neno? Policy, sera zinaundwa. Katika rekodi zao mwaka 59 mwezi wa Aprili wanasema kamati ya sera ya makoloni London, the future of Zanzibar might be especially important to us strategically, since the Sultan's sovereignty extends to the strip of land on the coast of Kenya, including the port of Mombasa. This might provide the means of retaining a useful base for defense forces on the mainland if at a later date we were denied such facilities in Kenya. Yaani wako tayari kufikiria tuachiwe kwa sababu ya maslaha yao, kumbe sio yetu sisi. Kwamba mpaka mwaka 59 kwamba dola ya Zanzibar ilikuwa inajumuisha eneo la ukanda wa pwani ya inayoitwa sasa hivi Kenya, ukanda wa mwambao, ambayo inajumuisha bandari ya Mombasa, na ikiwa nchi nyingine za bara zitatukatalia, angalau tunaweza kutegemea kutoka kwa Zanzibar kuweka base zetu za kijeshi pale. Kwa hivyo wako tayari kutufikiria ikiwa maslahi yao yatahitaji kwa hivyo, lakini huku mwanzo 52 washatuwekea hatima yetu. Na kwenda mbele kwa sababu nimesema ya muda. Mwaka 1960 katika maendeleo ya kikatiba vyama vimeshaundwa sasa. Alikuja mmoja katika makamishna wa katiba anaitwa Sir Hilary Blood. Katika ripoti yake baada ya kufanya mazungumzo na vyama tofauti na wahusika tofauti, tarehe 15 Juni 1960, ananukuliwa katika ripoti yake anasema, finally he recommended that the destiny of Zanzibar should be that of an internal self-government. He did not envisage full independence for Zanzibar at any time. Kwamba mwishoni Sir Hilary Blood anapendekeza kwamba mustakabali wa Zanzibar ni kuwa na serikali ya mamlaka ya ndani tu, ndio kama tunayoelewa kwamba yeye hafikiri kabisa suala la uhuru kamili wa Zanzibar kwa wakati wowote, at any time. Vijana mpo? Muhimu kufahamu nchi hii ilivyofisidiwa. Nyinyi ndio tunawategemea, sisi tunamalizika sasa. Maneno haya alikuwa akisema marehemu Maalim Seif, tukiona labda atakaa sana, hujijui kina Jussa leo wapo, kesho hawapo. Muhimu nyinyi muyajue haya. Ondoka kwa Sir Hilary Blood. Sasa maelekezo kutoka London kwenye telegram namba 209 ya tarehe 19 Julai 1960, mwaka huo wa Sir Hilary Blood alipotoa ripoti yake. Hii imetoka kwa Colonial Office, Wizara ya Makoloni London. Analetewa balozi mkazi wa Uingereza Zanzibar kupewa maelekezo. Anasema waziri wa makoloni, anasema the colonial secretary disagreed to specific announcement that Zanzibar goal is independence until the Secretary of State has had the opportunity to discuss with all concerned general future pattern in East Africa. Kwamba waziri wa makoloni hakubaliani na tangazo mahsusi la kuelekea la lengo la uhuru wa Zanzibar Mpaka pale yeye waziri wa makoloni atapopata fursa ya kujadiliana na wahusika wote. Nataka mchukue maneno wahusika wote kuhusu mwelekeo wa baadaye wa Afrika Mashariki. Ukiniuliza mimi, hao wahusika wote miongoni mwao ndo hawa waliokuja kukabidhiwa hii Zanzibar 64. Tupo Julai 61, kumbukumbu za kikao kingine cha ile kamati ya sera ya makoloni London, Julai 61, wanasema hivi, na nanukuu, "At first sight an African government might appear to suit us better, since there will then be little difficulty about Zanzibar joining either with East African Federation or with Tanganyika." Na msilaghaike na neno African government, lugha zao za kugawa watu, kwa sababu ili malengo yao yatimie. Waingereza wakijulikana, policy yao ni divide and rule, wagawe watawale. Kwa hivyo majitia kuiita kwamba kwa jicho la kwanza serikali ya Waafrika inatufaa zaidi sisi. Sisi nani? Waingereza, kwa sababu kutakuwa na ugumu mdogo sana kwa Zanzibar kuweza kuunganishwa ama katika shirikisho la Afrika Mashariki au na Tanganyika. Julai 61, Tanganyika haijawa huru, Zanzibar haijawa huru. Na huku mwanzo umetuambia mpaka kwanza wazungumze na wahusika wengine ndani ya Afrika Mashariki. Haya ndio yalikuwa yakipikwa. Sasa kuna slide moja naichupa kwanza na kwenda nyingine, afu nitarudi hiyo. Haya ya nyaraka za makoloni. Kuna bwana anaitwa James Callaghan. Huyu alikuja kuwa waziri mkuu wa Uingereza baadaye, lakini wakati huu anaponukuliwa alikuwa waziri kivuli wa fedha katika serikali ya chama cha Leba ndani ya bunge la Uingereza. Huyu kanukuliwa na Sheikh Ali Muhsin aliyokuja kuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party na akawa waziri wa mambo ya nje wa kwanza wa Zanzibar baada ya uhuru. Kwenye kitabu chake Conflicts and Harmony, Sheikh Ali Muhsin anasema James Callaghan, later to be Britain's Prime Minister, when he was Labour's Shadow Chancellor of Exchequer, had lunch with me one day at my home. In the course of conversation, he told me Zanzibar should not expect ever to be an independent state. Its future, he said, lay in integration with Tanganyika. Anasema James Callaghan, ambaye baadaye atakuja kuwa waziri mkuu wa Uingereza na wakati huo alikuwa ni waziri kivuli wa fedha, nilimwalika chakula cha mchana nyumbani kwangu alipotembelea Zanzibar, yani nyumbani kwa Sheikh Ali Musa. Na katika mazungumzo yetu akaniwekea wazi kwamba Zanzibar isitarajie kuwa nchi huru kamili. Mustakbali wake uko katika kuunganishwa na kuwa sehemu ya Tanganyika. Sasa kama nilivyosema, tungeweza kuchambua lakini sababu ya muda, lakini nadhani mmepata kwamba hii thinking haijakuwa ya bahati mbaya. Haya ni mambo ambayo tangu 52 yanaendelea mpaka 61. Watu washaamua mustakbali wa Zanzibar. Sasa inaweza kujiuliza sababu ilikuwa nini? Mwaka 61 mwezi wa Agosti, na hii ndio nyaraka yangu ya mwisho ya kuinukuu kwa Waingereza ili tumalizie kwa kwingine haraka haraka. Haya nimeyachukua kwa muda, sasa nataka haya ni mapya yaingie katika nyaraka yao au waraka wao. Wanaelezea Uingereza inafanya yote haya kwa maslaha gani? Wanasema, na nimenukuu kipande hicho tu, UK's interest, maslahi ya Uingereza. Hii ni katika waraka kutoka kwa waziri wa makoloni Ian MacLeod kumpelekea balozi wa Kiingereza wa Zanzibar wakati huo, balozi mkazi Sir George Mooring tayari, tarehe 31 Agosti 61. Anasema, as stated before, there is a demand for denying the islands to a hostile power. The region has acquired greatly enhanced importance in Commonwealth defense. Yani maslaha yao ni kuhakikisha visiwa hivi haviingii mikononi mwa dola iliyokuwa hasimu wa Uingereza, kwa sababu eneo hili la Afrika Mashariki limeshachukua nafasi muhimu katika ulinzi wa nchi za Jumuiya ya Madola. Sasa mnajua hii hostile power imekujaje? Dola hasimu ya Uingereza kwa wakati ule ilikuwa ni Misri chini ya Gamal Abdel Nasser. Na kwa nini Gamal? Kwa sababu Gamal alipigana vita na Israel. Alikuwa anaonesha mahusiano yake na Israel kisiasa si mazuri, baadaye mpaka wakapigana vita. Lakini Zanzibar imefikishwa hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ilipotokea Nakba ya mwanzo 1948, Waisraeli kuichukua Palestina, Wazanzibari walikuwa na consciousness ya kisiasa tayari, waliandamana kupinga lile. Kwa Waingereza hiyo ilikuwa ni dhambi ambayo haisameheki. Kwa hivyo wakatuamulia haya. Sasa nimezinukuu hizi tuelewe kwamba kama lengo lilikuwa umoja wa Afrika, mbona tangu 52 anayetutawala Tanganyika na Zanzibar kesha tuundia hatima yetu, na hatima yetu kwamba tusiwe nchi huru kamili, na mwingine anasema wazi wazi tuwe sehemu ya Tanganyika kama muungano wa Afrika Mashariki hauwezekani. Sasa nahama hapa, turudi katika mada yetu. Nakuja sasa, haya yalikuwa nyuma ya pazia. Sasa nini kimefanyika wakati muungano unaundwa? Nasema tena kwa sababu ya muda nafupisha. Mada hii kama nilivyosema inataka masaa mengi sana, lakini muhimu tupate ile gist, msingi wake. Kwanza, baada ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 63, na mambo ya uhuru wa mapinduzi sikuyagusa sababu peke yake ingetaka presentation pia. Lakini tumepata uhuru tarehe 10 Disemba 63, kumefanyika mapinduzi tarehe 12 Januari 1964, Zanzibar imetangazwa kuwa jamhuri. Ndio hiyo Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na hili pia vijana, kwa uelewa wenu mwelewe, wengine huchanganya jamhuri na uhuru. Uhuru tarehe 10 Disemba ilikuwa nchi bado ya kifalme chini ya mfalme, lakini kuna serikali ya kikatiba. Mapinduzi yameondosha ufalme kuitangaza Zanzibar kwa jamhuri, kwa sababu jamhuri maanake nchi inaongozwa na rais, hakuna mfalme tena. Kwa hivyo yamefanyika hayo. Kama sema hayo nayapita kwa sababu ya muda. Utastaajabu, Zanzibar ndo kwanza bado moto moto baada ya mapinduzi, hata haijatulia. Mzee Karume kaletewa ujumbe kwamba akubali kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Na haya nasema siyasemi mimi, yamo katika vitabu maandishi ya Sheikh Aboud Jumbe. Anaye challenge aje nimuoneshe ukurasa kwa ukurasa. Kwa mujibu wa Sheikh Jumbe, na tunajua Sheikh Jumbe alivyokuwa karibu na Mzee Karume, akasema Mzee Karume akakataa, akasema bado ndo kwanza tuacheni. Lakini akasema baadaye ukaletwa ujumbe wa pili na vitisho kwamba kwa sababu baada ya mapinduzi hali ilikuwa haijatulia, Tanganyika ilileta askari polisi 300 hapa kutuliza amani, kuweka amani. Kutishiwa kwamba usipokubali tutawaondoa askari polisi hao.
Anasema Mzee Jumbe, nasema tena, ndipo mazingira kama hayo, wanasheria wapo hapo wanajua kwamba hiyo ina maana gani unapoingizwa katika mkataba chini ya vitisho. Lakini tuache baada ya vitisho, tuseme hajakuwa na vitisho. Kila mtu anajua kwamba mazingira yaliyounda muungano yalikuwa ya siri kubwa, na haya kayasema muasisi mwenyewe Nyerere katika hotuba kadhaa kwamba kulikuwa na mazungumzo ya siri. Sasa mnaunganisha nchi na nchi. Nchi si mali ya viongozi, nchi ni sovereign, wenyewe ni watu. Vipi mazungumzo ya kuunganisha nchi za watu mnafanya siri? Palikuwa panafichwa nini? Kulikuwa na malengo gani? Sababu jambo kama linafanywa siri, maana yake kulikuwa kuna malengo hayako wazi. Sababu kama ni jambo zuri wangeshawishiwa wananchi, wangekubali. Lakini tuone katika usiri. Nimesema napita tu kwa sababu ya muda. Mnaunganisha nchi ni tendo la kisheria za kimataifa. Ungetegemea mwanasheria mkuu wa nchi husika ashirikishwe kikamilifu. Tanganyika ilikuwa na mwanasheria mkuu wake Mngereza, narudisha kule kwenye Uingereza. Tanganyika ishapata uhuru, lakini mwanasheria mkuu wake Mngereza anaitwa Roland Brown. Zanzibar mwanasheria wake Mzanzibari kindakindaki, marehemu Wolfgang Dorado. Nyerere anamtumia Roland Brown, na kuna maandishi yake mwenyewe kwamba yeye ndo alompa kazi ya kuandaa rasimu ya mkataba wa muungano, na akamwambia aje nimuoneshe maneno ya Julius Nyerere mwenyewe. Mzee Karume yeye anazuilia. Hayo ndo mazingira ya uundwaji wa muungano. Omar aliniambia niliguse, ndo hayo. Lakini nimesema mkataba wenyewe rasimu imetengenezwa Tanganyika. Kwa hivyo sio nchi mbili zimekaa kutengeneza makubaliano. Nyerere tarehe 22 April kaja na mkataba wake kwa pani kwa Karume saini. Na wajumbe kadhaa, Mzee Jumbe kwenye kitabu chake, Hamis Abdallah Meri, wote wametuambia walipofika hakuna mjadala katika Baraza la Mapinduzi. Wanaambiwa Nyerere kaleta, mnataka sawa, hamtaki. Hawajakubaliana, ukatokezea mzozo, watu wakaendelea nao. Lakini kubwa zaidi katika eneo hili ambalo ndio linalotusibu mpaka leo, tunarudi kule kwa Mngereza, kwamba katika kutengeneza huo mkataba wa muungano, Roland Brown na marafiki zake kadhaa wamenukuliwa katika maandishi kadhaa, na nasema tena na hayo vile vile, anayetaka aje nimuoneshe. Nilisema mazungumzo katika bunge mwaka 2010, nikawa challenge kwamba nithibitishe, nikawapelekea barua na ushahidi wote, wakaufyata. Swali hili halikuletwa tena katika kwamba lithibitishwe, kwamba anasema model, muundo uliotumika ni wa muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Tizama, sio muungano wa Uingereza na Scotland, sio muungano wa Uingereza na Wales, muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Dorado alikuwa mwanasheria mkuu wetu aliye kusema kwamba huku ni kuwatusi wa Zanzibari katika waraka wake wa mwaka 83, kwa sababu Ireland ya Kaskazini ilikuwa ni eneo lililotekwa na Mngereza, ni kama koloni limelazimishwa kuingia. Sisi lilikuwa mateka wenu. Dorado alihoji. Haya ndio mazingira ya muungano ulivyoundwa kwa ufupi. Sasa nimesema pale mwanzo kwamba muungano uliundwa kwa mkataba muungano, mazingira ndio hayo. Sasa mshafanya yote hayo, si angalau huo mkataba uheshimiwe? Huo mlioutengeneza nyie, basi hata huo hamuheshimu, umeanza kuvunjwa kutokea siku ya kwanza. Na haya tumekuwa tukiyasema, kwa hivyo haya nitayasema kwa haraka haraka. Nimeanza na la mwisho katika zile articles sababu la umuhimu wake. Article ya 8 katika articles za muungano, mkataba wa muungano, inataka mkataba huu lazima uthibitishwe na bunge la Tanganyika Na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri la Zanzibar. Kuna ushahidi wote kwa Bunge la Tanganyika limethibitisha. Kuna ushahidi wa wazi ambao sasa hivi haupingwi tena kwamba Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Zanzibar havikukaa kuridhia mkataba wa muungano. Hakuna sheria Zanzibar ya kuridhia mkataba wa muungano kama ilivyo matakwa ya sheria za Jumuiya ya Madola, Common Law System. Naliacha kwa sababu ya muda. Article ya 3 ya muungano, ya 3A, inataka muundo na mamlaka ya utawala na utungaji sheria Zanzibar kwa mambo ya siku ya muungano kuingizwa kwenye katiba. Ilitajwa kwamba katiba ya muda itaje hilo, lakini si mamlaka yao kuelezea tutajiendesha vipi. Haya ni mambo yetu wenyewe kwa mambo ya siku ya muungano. Leo mkitazama katiba, ndio yale alizungumza Ali Karume siku ya mjadala wa Maalim Seif Foundation kwamba katiba nzima ya Zanzibar kwa kiasi kikubwa imeingizwa ndani ya katiba ya muungano ili kuionyesha kwamba katiba ya Zanzibar iko chini ya katiba ya muungano, jambo ambalo si sahihi. Lakini article 3B inataka rais wa Zanzibar awe mmoja katika makamu wa rais wa muungano. Kwa nini? Kwa sababu kakabidhi mamlaka yake katika mambo ya muungano, lazima awe na nafasi ya kuyasimamia yale. Mnajua nyote mwaka 94 rais wa Zanzibar kaondolewa, sio tena makamu wa rais wa muungano, hawezi kusimamia masuala ya muungano ndani ya muungano. Article ya 4 inataja mambo 11 tu ya muungano. Nyote mnajua sasa hivi tuna mambo ya muungano ambayo idadi yake hatuijui. Maana katika katiba imeandikwa 22, lakini kwa lugha ya Mheshimiwa Othman anasema si 22, ni makontena 22. Kwa sababu ndani yake unakuta jambo limeandikwa bandari, usafiri wa anga, posta na simu. Jambo moja hilo. Lakini imeandikwa kwenye nambari moja, si kontena la mambo manne hilo. Kwa hiyo idadi yake hata haijulikani. Kwa hivyo kuongeza mambo ya muungano ni kuvunja mkataba wa muungano. Kwa sababu mkataba wa muungano haukutoa nafasi wala mamlaka kwa chombo chochote kuongeza mambo ya muungano. Article ya 5 imetaka sheria za kila upande Tanganyika na Zanzibar ziendelee kutumika na kuwa na nguvu katika maeneo yao. Sheria ni pamoja na katiba. Kwa nini kinyume na article hii Nyerere akaifuta katiba ya Tanganyika na akaifuta serikali ya Tanganyika? Wakati ilisema sheria zote kwa mambo ya muungano ziendelee kutumika katika pande zake. Sema yangependeza tungefafanua, lakini kwa sababu ya muda niyapitia tu haraka haraka. Naamini mengine atakuja kuyagusia baadaye mwenyekiti vile vile. Article ya 7, na hii ndio ambayo ilikuwa torpedo. Kama kuna mzinga tumepigwa ulikuwa huu. Article ya 7 ya muungano ilitaka paundwe tume ya katiba na bunge la katiba ndani ya mwaka mmoja tangu muungano kutiwa saini ili kutengeneza katiba ya kudumu ya muungano. Mpaka hivi leo tunavyozungumza hakujaundwa tume ya katiba na bunge la katiba kwa mujibu wa masharti ya mkataba huu wa muungano. Kilichofanyika kilimacho cha Dodoma mnakijua nyote kilichotokezea. Sasa niende mwisho mwisho. Ungeweza kusema kuvunjwa huku kwa mkataba kuna athari gani? Profesa Shivji, mmoja katika mabingwa wa sheria Tanzania, mwaka 1990 aliandika kitabu akasema uvunjwaji huu si mkubwa, hauathiri katiba ya muungano wa mwaka 77. Lakini baada ya hoja za Wazanzibari na alipofanya utafiti wake wa kitabu chake cha pili, mwenyewe kaandika, sina muda sitaki kuyasoma yote, kaandika maelezo hayo hapo kwamba sasa hivi anarudia upya msimamo wake baada ya kupitia uvunjaji wa mkataba wa muungano, karidhika kwamba katiba hii iliyokuwepo sasa mwaka 77 haiwezi kusimama mbele ya mahakama yoyote ya kisheria kwa halali kwa sababu ya uvunjwaji mkubwa wa mkataba wa muungano. Ningesita hapo katika historia na kuundwa, lakini kama nilivyosema, mwenyekiti aliniambia nipitie kidogo kwenye eneo la namna kero za muungano zilivyotatuliwa. Sasa kero kubwa zingekuwa ni uvunjwaji wa mkataba wa muungano, sababu huu ndio waraka wa kisheria wa kikatiba ulioanzisha hiyo Jamhuri ya Muungano. Lakini sisi tunatajiwa kero gani? Sukari kuvuka. Mheshimiwa Omar yupo hapa, waziri wa biashara.
Bidhaa kuzuiwa bandarini, kwamba hizi ndio kero. Kero kubwa, mmechukua mamlaka yetu, tunataka mamlaka yetu yarudi kwetu wenyewe. Sasa kwa hizo unazoziita kero ambazo hazishi, kila siku zikitatuliwa zinazuka upya, wamekuja na utaratibu wa kuunda kamati, lakini kero hazishi. Sasa hili sijadili, napita tu kwamba kumeundwa kamati 8 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano na kamati 13 kwa upande wa Zanzibar, lakini bado kero za muungano hazimaliziki. Kwa upande wa muungano kumeundwa kamati ya Mtei, kumeundwa tume ya Jaji Francis Nyalali mwaka 91, kamati ya Shelukindo mwaka 94, kamati ya Shelukindo ya pili ya kuandaa mwafaka juu ya mambo ya muungano baina ya SMZ na SMT, kamati ya Makbomani mwaka 95 iliyoshughulikia swala la makamu wa rais, kamati ya Jaji Robert Kisanga mwaka 98, kamati ya harmonization na kamati ya masuala ya simu, kamati ya Kusila ambayo mwenyekiti anajua vizuri, maana yake naye alihusika wakati huo, anajua vimbwanga vilivyokuwepo. Lakini kwa upande wa Zanzibar, hawa leo wanatuaminisha kwamba mambo yako sawa. Kumeundwa kamati 13 Zanzibar, kamati ya Baraza la Mapinduzi, kamati ya Amina Salum Ali ya mwaka 92, kamati ya Rais ya kupambana na kasoro za muungano, kamati ya Shamhuni ya mwaka 97, kamati ya Rais kuchambua ripoti ya Jaji Kisanga, kamati ya Salim Juma Othman, kamati ya kuandaa mapendekezo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya kero za muungano, yani kamati ya Ramia mwaka 2000, kamati ya Baraza la Mapinduzi juu ya sera ya mambo ya nje, kamati ya Rais ya wataalamu juu ya kero za muungano ya mwaka 2001, kamati ya Baraza la Mapinduzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kamati ya mafuta, kamati ya madeni baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania, kamati ya swala la Exclusive Economic Zone, yani bahari kuu, kamati ya masuala ya fedha na benki kuu, kamati ya Rais ya masuala ya simu ya mwaka 96 mpaka 99, na kamati ya Baraza la Mapinduzi juu ya matatizo na kero za muungano na taratibu za kuyaondoa ya mwaka 2004. Sasa kwa nini yote yamekwama haya? Kamati zote hizi bado tumeganda, tunarudi nyuma kwa kila siku mambo yanaongezeka kwa mabaya. Ni kwa sababu pale mwanzo niliwanukulia Profesa Mazrui. Profesa Mazrui katika makala yake kwenye gazeti la Kenya Sunday Nation la mwaka 94 tarehe 22 Mei anasema, "What we are witnessing in Tanzania is a series of remarkable events which can be interpreted as a struggle for the sub-decolonization of Zanzibar after its forceful annexation by Tanganyika." Tunachokishuhudia Tanzania ni mfululizo wa matukio makubwa ambayo yanaweza kutafsiriwa kwamba ni harakati za Wazanzibari kujinasua na ukoloni mdogo baada ya kumezwa na Tanganyika. Hayo ndio maneno ya Profesa Ali Mazrui. Sasa nini suluhisho? Nimeshasema yote hayo. Maelezo haya nafikiri mtaona kutoka kwa Waingereza mpaka kwa Nyerere na wenzake. Lengo halikuwa muungano, lengo lilikuwa ni kuidhibiti Zanzibar. Hoja yangu ni kwamba Omar akasema tusitumie neno kuadhimisha, asema tunapokaa kutafakari, mtumie neno hilo, miaka 60 ya muungano. Maana Mzanzibari anaadhimisha nini katika haya? Tunapokaa kutafakari miaka 60 ya muungano, tuache kuzika kichwa mchangani kufanya matatizo ya muungano hayapo. Maana mbuni ana dasturi ya kuzika kichwa mchangani, akawa haoni akafikiri naye haonekani. Ndio hao walivyojifanya. Wasifikiri haya tutayasahau, tutaendelea kuambizana na kukumbushana, na hatutakubali mpaka tutoke kwenye idhilali hii ya ukoloni.
Kwa hivyo hoja yangu nini? Hoja yangu, haya yamepita. Kama kweli tuna dhamira ya muungano, lazima kuwe na muungano wa haki, heshima na usawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Na muungano wa haki, heshima na usawa utakuja watawala wakikubali kwamba mfumo huu wa ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar ufikishe mwisho, tuanze upya mahusiano ya nchi mbili zenye mamlaka sawa sawa. Mara nyingine huja na hoja, sisi wadogo si wakubwa, tumekuwa tukisema kama sisi wadogo wakatafute wakubwa wenzi wao wakaungane nao. Lakini kwenye sheria za kimataifa hakuna mkubwa na mdogo, nchi zote ni sawa sawa. Kwa hivyo kama tunataka muungano wa haki lazima tuheshimu msingi huo. Kwa hiyo nasema hatujachelewa, tusije tukafika pahala pakawa balaa. Wakati ni sasa, miaka 60, tufanye tafakuri ya kina, tuanze upya. Tutaanza vipi? Naamini hayo gwiji aliyosimama kwa niaba ya Wazanzibari kwenye bunge la katiba, akadify, akapinga, akasimama dhidi ya watawala wote, akasimamia maslahi ya Zanzibar. Mheshimiwa Othman Masoud Othman atakuja kulieleza. Sasa hilo sifanyi mimi, maana si kazi yangu. Asije akanifukuza hapa Omar. Hii ni kazi ya mwenyekiti. Mimi naomba kabla sijaondoka hapa niwaambie vijana, haya mnaona yote yamo ndani ya maandishi. Vijana, acheni kupokea propaganda mkawa wenyewe mnatumika kwa sababu ya tamaa ya ajira na vitu vidogo vidogo, mkapoteza nchi yenu. Kawaambia busara, hakuna ajira. Lakini nilikuwa namalizia kwa kuambia vijana wengi tunalaghaiwa kwa kuwa ajira ambazo wala hazipo. Wao wenyewe kwa wenyewe hawapeani, watakupa wewe. Lakini hoja yangu niliyokuwa namalizia, mwenyekiti, nilikuwa nasema vijana mujifunze vitabu, maandishi yapo, watu wengine waliobakia wapo, kaeni nao mjue ukweli. Tutakuja kufika pahala vizazi vyetu vitatulaani kwamba tumeipoteza nchi yao wakati tulikuwepo, tulikuwa nafasi ya kuisimamisha Zanzibar. Kwa hivyo nakuombeni sana, jifunzeni mjue, kwa sababu mkijua Zanzibar, na tunagusa leo hapa ni tone tu katika bahari. Jifunzeni muijue Zanzibar ili mupate uchungu wa kuipigania. Na tunawaambia kama wao, mara jana nilimsikia mmoja anasema kwamba tunazungumzia pande mbili, tulipaswa kuzungumzia nchi moja. Sisi ACT wala hatuzungumzii pande mbili, tunazungumzia nchi mbili. Sisi hata kutuita upande ni Zanzibar. Kwa hivyo vijana, na kuombeni, tafuteni maarifa, msikubali kulaghaiwa. Kina Maalim Seif na wenzao umri wao wote waliutoa, wakasamehe vyeo vikubwa vikubwa kuipigania Zanzibar. Mzee Jumbe kapoteza urais kwa sababu ya kupigania Zanzibar. Mzee Karume mwaka 71 alikwenda kudai mabadiliko ya muungano. Wengi wanaamini kwamba pengine kifo chake kinahusika na madai yale. Kina Maalim Seif na wenzake 6, jumla 7 wakafukuzwa CCM, na idhilali ziliwapata marais wote wa Zanzibar waliofuata. Dr. Salmini juu ya yote, lakini aliposimama juu ya Zanzibar akadhalilishwa. Dr. Karume akamkuta hayo. Lazima Wazanzibari tufikishe mwisho, sema kama tunataka muungano uwe muungano wa nchi mbili zilizo huru, haki sawa sawa. Kama hawataki hivyo, Wazanzibari sisi tuko tayari kufanya maamuzi mengine. Mko tayari?